Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze tu kushare mawazo mimi na wewe. Ukipita pita kila page ya umbea, story kubwa ambayo inazungumziwa hivi leo ni kuhusu Kajala na Harmonize kuachana. Kila mbea, kila mtu anazungumzia Kajala Harmonize, Insta karibia Insta yote ni Kajala Harmonize kuachana. Lakini Mange Kimambi kupitia app yake ya Mange Kimambi na amekuja akazungumzia issue hii na ameposti picha yake safi kabisa ambayo ni ya Kajala Masanja, na amekuja akatoa kama ushauri fulani hivi ambao anamshauri Kajala, na akawasihi wadau waendelee kumshauri Kajala afanye nini kipindi hiki kigumu. Lakini Mange Kimambi bana ameposti picha hii ambayo ilipigwa siku ya engagement, na mimi nikupostia hapo, nadhani umeiona. Kajala alikuwa analia, ndio siku aliyokuwa anavalishwa pete na Harmonize. Lakini Mange Kimambi ameandika hivi na sisi tunaenda kuyanukuu kama ifuatavyo. Nimekutana na hii picha ya Kajala. Nimekutana na hii picha ya Kajala nikakumbuka hii siku walivyolia na maneno walioambiana. Kweli mapenzi kizungumkuti. Walivyokuwa round wanaonyesha wapo serious, penzi lilikuwa nganganga kama limegandishwa na super glue. Wow. Na umeneja juu wakapeana. Kweli wananifanya nizidi kutoamini mapenzi ya Insta tena. Akaendelea kwa kusema hivi, haya neno moja kwa Kajala unaloweza kumpa kwa kipindi hiki kigumu anachopitia. Wo. Akamalizia kwa kusema hivi, ila Kajala anavyompenda Makonde usishangae wakarudiana tena. Yaani Makonde sijui alimkunia wapi Kajala. Wo. Eti Kajala kurudiana na Makonde. Shauri huo wa Mange Kimambi akizungumzia issue ya Kajala Masanja na Harmonize baada ya siku ya jana Kajala kufunguka ya moyoni, kuandika ya moyoni kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema alikosea sana sijui nini na nini kama nilivyokusogezea hapo chini. Lakini na wadau mbalimbali na wenyewe wamekuja wakaendelea kuzungumzia sakata hili, na wewe nakusihi uendelee kuweka komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu tuende tukapitia komenti za wadau wamesema nini kuhusiana na issue hii hapa. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao kama ifuatavyo. Huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, avumilie sasa, duniani hakuna malaika ataopata wa kuishi naye bila kukoseana. Wo, hakuna malaika Kajala utampata dunia hii mkaishi bila kukoseana. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake akasema hivi, Kajala alipendwa na William Waloga tu, na pia wewe huyu mtu yuko moyoni kwako, hao wengine ni watakufanya kama swimming pool tu. Kama hajaoa mtafute mzeeke pamoja. Wo, Kajala alipendwa na William Waloga tu. Hakuna mwingine ambaye anaweza akampenda tena. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ile rungu ya Makonde dada haipati kwingine. Ile rungu ya Makonde dada haipati kwingine. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu alishuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika haya hapa, Makonde anajua kuhonga na kumkuna vizuri dada yetu, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, du, pole sana Kajala kwa kipindi hiki kigumu, najua una wasiwasi mwingi sana, lakini ndo maisha, ndo dunia. Lakini huyu hapa, du, hakika Makonde amejua kumweza Kajala. Hakika Makonde amejua kumweza Kajala. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, dada Mange, hawa watarudiana tu, mimi siamini kabisa, mimi nahisi ni kiki na tumeshaingia mkenge. Wo. Dada Mange, huyu aamini kabisa kama wawili hawa wameachana, yeye anahisi ni kiki na tumeshaingia mkenge. Na kama kweli ni kiki du, tumeshaingia mkenge. Kuna watu wametembea mtaani na kispika, wanatangaza Kajala kaachana na Harmonize, wo nini Kajala jimbo liko wazi, Juma Lokole huyo, tutaficha wapi sura zetu? Tutaficha wapi sura zetu? Lakini huyu mwingine naye alikuja akasema kwamba du, hakuna ubwabwa tena, hakuna ndoa tena, na mbwembwe zote zile, mara Kajala 1 Kajala 2, leo hii hakuna kinachoendelea. Hakika Mungu nishike mkono na ndoa yangu hii ya kuungaunga. Hiyo tena sio kapu, ni kopo wo.
Lakini mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini. Lakini kama hujasubscribe chaneli yetu, na kuomba usubscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse tu mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini.